Sharon, hebu kwanza tutauzuri wake baba yuko hapa. Mzee vipi tuhuma za kweli? Maana Sharon kama ametusemelea hivi, ametusemelea hivi.
Amesemelea wazazi.
Amesemelea wazazi kwamba fulani kukaa na wafanyakazi wa ndani peke yake haitoshi, inabidi kuna kitu wazazi wakiongeze. Pengine kwanza Sharon, tuanze na wewe mwenyewe. Idea ilitoka wapi? Ulifikiria nini mpaka kuimba wimbo kama huu na uliwezaje kufikia hapo mpaka kuutoa?
Niliona watoto sasa hivi wazazi wanawaacha watoto na wafanyakazi wa ndani. Kwa hiyo maadili yao yanaharibika na tabia za wafanyakazi wa ndani. Kwa hiyo nikasema nikaimba hii mwimbo ili niwakumbushe wazazi kutulea sisi vizuri. Saa zingine waende na watoto ofisini kama baba anavyofanya na mimi. Huwa saa zingine naenda na baba najifunza vitu, afu usiku tunarudi, au saa zingine huwa anaenda mwenyewe afu anarudi usiku tunakutana. Yeah.
Ah, kwa baba umemtetea. Hiyo tuhuma haimuhusu.
Ndiyo.
Amekutetea bana.
Yeah, na tueleze sasa, wazo tunajua wewe ndio unaisaidia kujenga mawazo kwa Sharon. Wazo la kuimba huu wimbo lilikuwaje na ikawaje mkamshirikisha Ambwene hadi project imekamilika?
Ya, wazo lilikuja baada ya kuona maadili yameharibika sana. Yaani ni kitu ambacho kiko wazi kwa Tanzania. Maadili yetu yameshuka sana. Na ili uweze kuliweka taifa lolote kuwa imara, hauhitaji kuwa na teknoloji kubwa sana au kuwa na watu fulani very unique. Taifa kubwa linaanza na maadili. Mafanikio ya familia yoyote ile inaanza na maadili. Mafanikio ya kampuni yoyote inaanza maadili. Mafanikio ya serikali yoyote duniani inaanza na maadili. Ukitaka kuharibu either ni serikali ama ni kampuni au kama ni familia, cheza pale kwenye maadili. Ukiharibu maadili tu, hiyo kampuni au hiyo taasisi au hiyo familia, inakwisha. Sasa tukiangalia kwa Tanzania in particular, maadili yameshuka sana karibu kila eneo. Sasa hivi tukiongelea mfano mdogo tu, hata imeingia mpaka kwenye medical industry. Maadili yameshuka. Daktari anaweza akakupa dawa kwa sababu apate pesa, si kwa sababu ya kutibu. Kuna madawa ambayo unatakiwa upewe pa prescriptions, kwamba lazima uwe na prescriptions ya maelekezo ya daktari ndio uuziwe.
Kama maelekezo.
Lakini siku hizi ukiingia pharmacy unauziwa tu. Mfano mzuri ni hizi Viagra, Erectus ambazo wanatumia wanaume kwa ajili ya kufanya kuongeza nguvu za kiume. Vijana wanatumia ovyo ovyo tu, na ukiingia pharmacy wanauziwa kama pipi. Sasa tukiendelea kama hivi, miaka miwili mitatu inayokuja tutakuwa na wanaume hamna,
Hamna.
Maadili yanakuwa yanapungua.
tutakuwa na watendakazi hamna. Tunapiga kelele kwamba hata rais juzi alizungumza kuhusu maadili. Maadili ndio kila kitu,
Asante.
inaingia mpaka kwenye uchumi, kila kitu.
Sharon pengine na wewe utusaidie hili kwa ufupi.
Sawa.
Watoto wengi mkiimba mkisema mama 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 mama. Kwa nini inakuwa hivi Sharon? Ni kwamba mama ndo mtu ambaye unakuwa naye karibu zaidi? Maana naona upo karibu sana na baba. Mimi mara zote ambazo huwa unakuja hapa naona upo na baba. Lakini kwenye kututaja watoto hamtukumbuki Sharon. Huwa mnawaza nini?
Kwa sababu saa zingine mara nyingi wa mama kwa sababu wamewazaa watoto inabidi walinde, sio wafanyakazi. Yeah, kwa hiyo wanaachiwa na wamama, ndio.
Aha. Kwa the target ilikuwa hiyo. Yeah, kwa mama amlindi ila sio kwamba umemtaja.
Ndio.
Tunataka kusema tunasahaulika. Wanaume wenzangu wangesakeni mbona haulizi? Tunasahaulika, wanaume hatutajwi.
Haya, muda wetu nao sio rafiki. Tungetamani kufahamu sasa matarajio yako na matamanio yako, jinsi ambavyo huu wimbo uende kubadilisha jamii na una malengo gani mbele zaidi? Unatamani nini katika huu wimbo?
Ninatamani iende mbali, wazazi wengine wasikilize, wapate hiyo imagination, ujumbe, ili na wao wafanye Vile babangu anafanya.
Ujumbe ambao umetoa.
Ananena na mimi ofisini, ninajifunza vitu, na wao wazazi waende na watoto ofisini wajifunze vitu, na pia maadili yao yasiharibike, ili tutunze dunia yetu, watoto wakuwe watu wakubwa sana kama wazazi wetu sasa hivi.
Ulipenda nini wakati mna rekodi?
Nilivyokuwa naimba na nilimwona DJ ana mix up some voices na vitu vingine.
Haya, muda wetu sio rafiki baba. Karibu. Matarajio yenu ni nini katika uimbaji wa Sharon? Lakini Sharon ni balozi wa mazingira. Nini ambacho mnahitaji?
Mabadiliko ya tabia. Tukiweza kubadilisha mabadiliko ya tabia, tutabadilisha kila kitu. Tutabadilisha uchumi, tutabadilisha siasa zetu, tutabadilisha matumizi ya rasilimali zetu, hata upande wa mazingira itakuwa affected. Sasa hivi mtu anaambiwa labda apande miti au atunze mazingira, anapuuza tu kwa sababu maadili mabovu. Anaweza akaambiwa hata na kiongozi wake kwa level ya rais na akapuuza. Hiyo picha ni nini? Poromoko wa maadili.
Asante. Tunashukuru sana kuwa na nyie kwa siku hii ya leo. Tutawalika tena siku nyingine. Asanteni kwa kuwa na sisi siku ya mwisho ya mwaka.
Karibu.
Asante.
Na heri ya 2023.
Kuelekea mwaka mpya.
Asante sana.
Nawe pia.
Tutawalika tena siku nyingine kwa sababu tuna mengi ya kuendelea kujadili.
Asante.
Sawa. Ile mpango wetu wa miti mia ngapi?
Milioni 2.
Milioni ngapi?
Milioni 2.
Milioni 2.
Milioni 2.
Sasa hivi tumefika ngapi?
Yeah.
40 na ngapi? 39.
39,750.
39,754.
Hiyo ilobaki maliza kabla mwaka hujaisha.
Au sio?
Ni mpaka mwezi wa tano, mpaka mwezi wa
2023 eh?
Mpaka mwezi wa tano.
tano mwakani.
Spidi so mbaya sana, nzuri.
Sio mbaya.
Tunaenda. Au sio?
Yeah.
Haya, Sharon Ringo, ukiandika hivyo kwenye Instagram, mitandao ya kijamii unaweza kumpata na kuweza kuwasiliana naye zaidi. Na kwa wakati huu tupate nafasi sasa ya kufahamu nini ambacho kimejiri katika ulimwengu wa burudani. Betty Omar yupo hapa.